Siri ya yale mashuti yako kubwa iko sehemu gani?
Mazoezi ama kitu kingine.
Na katika kumbukumbu zako ni lini ulipiga ukasema ah, mbona kama na mimi nitakuja kuua sasa na haya mashuti? Kuna siku ulipiga ukasema ile imetoka hii.
Kuna mechi nilipiga mechi moja nilicheza na KMC nani Taifa pale. Na nimepona nikasema kweli nimepiga.
Historia yako ya soka, goli gani ambayo ulifunga kwa mkwaju mkubwa pia unalikumbuka sana?
Maybe hilo nalikumbuka la KMC ndio ilikuwa nahisi ndio ilikuwa kwangu ndio better.
Kuna mechi gani bora ambayo kwako bado unaikumbuka mpaka sasa hivi? Mechi yako bora katika muda wote.
Ile Simba na Yanga 3-3.
Simba na Yanga 3-3. Kuna moment gani unaikumbuka uliingia Simba na Yanga?
Niliingia mapumziko timu ilikuwa ipo nyuma ya goli 3. Baadaye kaingia ikabadilisha mchezo tukachomoa goli 3. Ilikuwa moment nzuri sana.
Hivi kwenye mechi za Simba na mkisikia mnacheza Simba na Yanga, kuna vitu gani ambavyo mnakutana au kunakuwaga na reaction gani mkiwa kambini?
Hamna. No, watu yani mara nyingi naona kama sasa hivi watu wana ndio kama wana enjoy kwa sababu ndo mechi kubwa, mechi zinaangaliwa na watu wengi na kila mtu anatamani mechi hizo afanye vizuri.
Kuna yale masuala wanasema yale ya ushirikina ushirikina hivi ni kweli yale tunayosikia kwamba ni kweli kwamba kidogo kuna wachezaji sijui mnaogeshwa sijui mnafanyaje, yanakuwaga ni kweli au yanasaidia au
Hapana, hizo mambo ya imani haya.
Hujawahi kukutana nayo?
Wenyewe kuna haijawahi
Hapana, mimi toka nije kutoka na leo najiandaa tu kawaida tu. Kama hivyo nafuta mazoezi, nafanya mazoezi. Tunajiandaa tunacheza mechi.
Mchezaji gani ambao ulikutana naye ukawa unasema hapa kweli kuna mtu ukiwa katika klabu ya Simba?
Wachezaji wengi wamepita wazuri.
Wewe unamkubali zaidi?
Wengi.
Unamkubali sana?
Wengi wamepita wengi. Nimeangalia pale wamepita wachezaji wengi sana. Wengi wote.
Mpaka sasa hivi ndio unamwangalia mchezaji gani ambaye ndio role model wako?
Muda wangu bwana, wengi wameshaacha mpira hata kwa uongo. Bwana.
Wataje tu Ndemla huyo huyo ambaye ameacha.
Kina mwenye kazi moto, Kiemba, Chombo.
Kwa sasa hivi hapana.
Eh?
Kwa sasa hivi hamna.
Sasa hivi wapo napenda wanavyocheza.
Nani?
Kina Yaya, Nation.
Nation wa Bagamoyo ndio wanakuvutia zaidi.
Napenda wanavyocheza.
Kwa sasa hivi ukiwa JKT Tanzania, Ndemla, namna ambavyo unacheza na wenzio, namna ambavyo wanakuchukulia, unajua mchezaji kutoka timu kubwa kuna namna wanakugrade walivyokuwa wanakutizama na mapokezi ulivyokuja alikuwaje?
Kwangu mimi wanipokea vizuri, naona mpaka leo naona na enjoy kuwepo hapa. Naishi kama family. Na enjoy kabisa.
Namna ambavyo kuna namna mnakuwa JKT mnaonekana mnatoa tough game sana.
Ndio.
Inafikia hatua mpaka watu wengi wanatamani timu zote za ligi kuu zingekuwa zinacheza kama JKT. Siri kubwa ambayo iko nyuma ya kile ambacho mnakionyesha ni ipi?
Mimi naona kufuata maelekezo ya makocha na nidhamu na timu, kwa teamwork, yaani upendo.
Yale ambayo tunasikia kwamba kuna mechi mnakamia ni maneno tu ya watu.
Na hakuna Hapana, maneno ndio huwezi kumzuia binadamu kuongea.
Lakini nyewe kwenu kila mechi ni finali.
Si kila kitu kwa finali.
Mechi gani ulicheza ya Simba sasa ukiwa JKT? Ilikuwa tafu sana.
Hii kuna mechi hapa tulicheza ni KMC pale ukapata penalty dakika za mwisho.
Ah, ndio.
Ile ndio ilikuwa mechi tough kweli.
Ulicheza mpaka ukaona
Ndio mechi ilikuwa tough hiyo.
Mechi na Yanga ambayo ilikuwa ngumu zaidi.
Yanga ngumu zaidi. Mechi nyingi mpaka juzi tuliocheza nao pia ilikuwa ngumu vile vile.
Unawezaje kumzungumzia kijana wako Paul Peter?
Peter steka magoli huyo. Mchezaji mzuri
Unakaaga naye mnapiga story.
sana, mcheshi.
Kwenye career yake unakuwaga unamshauri vitu gani kwenye football zaidi?
Aendelee hapa hapa, aendelee kupambana, ni mchezaji mzuri sana. Asikate tamaa, aendelee kupambana, atafika tu ile malengo yake aliyojiwekea mwenyewe.
Kwa upande sasa wa tunazungumzia hii social life ya kawaida, Ndemla akiwa hachezi mpira huwaga anapenda kufanya business gani?
Business hamna. Mimi nakuwa ni mtu tu wa kutulia.
Ni mtu ambaye anapenda kukula. Usikilize music.
Anapenda hizo, ndio style yangu.
Music. Ukiachana na mpira na kuja music. Na uchaguagi msanii?
Mara nyingi singeli tu. Singeli ndio napenda.
We ndo Uswahilini. Msanii gani wa singeli anakukosha sana?
Meja.
Meja Kunta. Alafu mwanao anakutajaga sana yule, ni mmetokea mtaa mmoja ama imekuwaje mpaka anakutaja sana kwenye ngoma zake?
Hamna. Unajua maisha mkubali na ukubali.
Mara ya kwanza nakutaja sio kwamba mliwahi kuwa na urafiki wa karibu?
Hapana. Hadi katoka kunikubali mimi nitoka kumkubali.
Tuambie ukweli basi ndio.
Kweli wallahi hivi.
Kwamba alikuwa anakuchapa tu kwenye
Wewe kumtaja mtu afu kwa unaona mkubali tu afu naye kumbe hujui naye kule anakukubali.
Kwamba ni urafiki ulikutana ni hisia zimegongana.
Kukutana ndio baadaye tukakutana kama marafiki.